Makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Habari ndugu watazamaji wa Fadhaget TV, bora kabisa, TV pendwa. Sisi kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii, na leo tunakwenda kukuangazia vile vyote ambavyo vipo kwenye uso wa dunia. Pengine uliwahi kuvisikia ama kuvitazama, lakini vyote tunavichimba hapa na unavipata. Mpenzi mtazamaji, twende pamoja, na kama wewe bado hauja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili usipitwe na vyote ambavyo vitakupa knowledge, IQ, elimu kubwa ya kisayansi na mambo mbalimbali. Twende pamoja ili tuwe kitu kimoja. Sasa tuangazie mambo muhimu kuhusu yaliyomo sayari ya Mars. Twende hapo sambamba, kwa maana hiki tunakwenda kumaliza kila kitu. Sayari ya Mars imekuwa ikiwashangaza na kuwasisimua na kuwavutia binadamu kwa miaka mingi sana. Maelfu ya miaka iliyopita binadamu walikuwa wakishangaa na kujiuliza nini kinapatikana katika sayari hiyo inayopatikana umbali wa kilomita milioni 54.6 kutoka kwenye dunia, maili milioni 34. Na kutokana na muonekano wake wa rangi nyekundu sawa na chuma iliyoshika kutu, binadamu walihusisha na moto au damu. Jina la Mars linatokana na mungu wa vita wa Warumi. Mpenzi mtazamaji, twende sambamba ili usipitwe na kila hatua na kila engo inayofuata kutoka kwenye makala hii, kwa maana leo unakwenda kujifunza kitu kipya. Tuangazie kutokana na ufanisi wa kisayansi, binadamu kwa sasa amefanikiwa kufahamu mengi kuhusu sayari hii. Mpango wa Marekani kupeleka watu huko kwenye sayari ya Mars ni hatua kubwa sana. Na sayari hii ina mandhari ya kushangaza. Utayapata maeneo sawa na ya nyika duniani, maeneo ya jangwa kutokana na upepo mkali, mashimo makubwa yanayotokana na volkano, milima ya volkano na maeneo ya ukubwa sawa na taifa la Luxembourg yaliyojaa milima machungu ya mchanga, na haya yote yamefunikwa na vumbi ya rangi moja. Ni eneo ambalo huwa hakuna mvua kamwe, hakuwezekani kuwa na mvua, kwani maji iwapo yangekuwepo huvusha na kuwa mvuke mara moja. Na katika sayari ya Mars, wakati sawa wa kutua kwa jua duniani, anga hujaa rangi ya buluu ama buluu. Dunia huonekana tu kama nukta tu miongoni mwa nyota angani. Na pia ina mandhari ya kupendeza sana, hasa kwa wanaopenda utalii, ikizingatiwa kwamba binadamu hawajatalii sana sayari hiyo. Kuna uhakika kwamba iwapo utafanikiwa kufika huko, kila utakapoenda utakuwa binadamu wa kwanza kufika huko. Na hayo ni mambo ambayo yapo kwenye sayari ya Mars. Na utakuwa kama wazungu waliokuwa wanatalii Afrika karne ya 19, ambapo walikuwa wazungu wa kwanza kutazama milima, mito ya nyika na misitu ya kupendeza barani. Lakini kumbuka kwamba hakuna oksijeni. Na je, utafikaje huko? Kwa karne nyingi imekuwa ndoto tu, lakini inakaribia kutimia iwapo mambo yote yatakwenda sawa. Mjasiriamali mmiliki wa SpaceX Elon Musk anapanga kutuma kundi la kwanza la watalii kwenye sayari hiyo kufikia mwaka 2022. Na sasa mpenzi mtazamaji, tuangalie vivutio ambavyo vipo kwenye sayari ya Mars. Na kivutio kikuu ni mlima wa Olympus Mons. Mlima huu una urefu wa maili 14 kilomita 22 na ndio mlima wa volkano mrefu zaidi katika mfumo wa jua. Kwa kulinganisha tu, urefu wa mlima huu ni mara tatu ya urefu wa mlima mrefu zaidi duniani, mlima Everest. Na ni sawa na ilivyo kwa milima mirefu ya volkano duniani. Mlima huu kilele chake kimefunikwa na mawingu, lakini si ya maji bali ni ya vumbi tu. Na haijabainika iwapo mlima huu bado hulipuka, lakini inakadiriwa kwamba wakati mmoja ulilipuka na kurusha matope na mawe makubwa ya moto angani. Na ukisafiri kusini magharibi kutoka kwa mlima huu utapata Valles Marineris. Na mataifa makubwa hasa ya Ulaya hupendelea kutuma chombo kwenye sayari ya Mars ili kwenda kufanya utafiti mbalimbali. Na hili ni bonde kubwa kwenye ikweta ya sayari ya Mars. Bonde hili linakadiriwa kuwa na umbali wa kilomita 4000 ambao ni karibu na upana wa taifa la Marekani kutoka mashariki hadi magharibi.
Katika baadhi ya maeneo bonde hili lina kina cha karibu kilomita 7 futi 23,000, karibu mara 4 kina cha bonde maarufu la Marekani ambalo kwa Kiingereza hufahamika kama Grand Canyon. Na wataalamu wa mambo wanasema kufikia sasa haijabainika kuwa bonde kubwa kiasi hiki liliundwa ama la hasha. Na bonde hili la Valles Marineris lina mchanga wenye marangi mbalimbali ya kupendeza ambao umejipanga kwa safu mbalimbali. Inadhaminiwa kwamba huenda mchanga huu ulitokana na mashapo au machenga ambayo yalijikusanya chini ya ziwa au mto wa barafu au kutokana na kujikusanya kwa majivu ya volkano. Na kinyume na bonde la Grand Canyon Marekani ambalo liliundwa na momonyoko uliochota mchanga na kuyachonga mawe, kama uwezekano kwamba bonde hili la Mars lilitokana na kutengana kwa maeneo mawili makubwa ya ardhi ya Mars. Kila upande wa bonde hilo unaweza kuingia kwa ule mwingine, kana kwamba mtu anajaza mchezo au wafumbo. Na ukafanikiwa kujipata kwenye bonde hili na uwe unataka kuangalia kutua kwa jua, utashangaa kugundua kwamba anga lake litakuwa na rangi nyekundu bali ya samawati. Hii inatokana na wepesi wa anga la sayari ya Mars ambalo ni asili moja tu ya uzito wa anga la dunia. Anga la dunia huwa na rangi ya samawati mchana kutokana na miali ya jua kutawanya na molekuli za hewa. Hii huwa haitendeki sana sayari ya Mars. Hivyo mchana anga huwa na rangi ya manjano iliyokaribia hudhurungi, lakini jua linapotua, ambapo miali yake huwa haina nguvu sana, ndipo anga ya Mars hugeuka na kuwa rangi ya buluu. Sayari ya Mars pia ina jambo jingine la kushangaza. Katika maeneo mengi chini ya vumbi lake jekundu kuna mawe ya rangi ya samawati na kijani kutokana na madini kama vile chuma. Vumbi hilo limebebwa na upepo au kutokana na kupita kwa sayari ndogo. Huwa kunafichuliwa mandharia ya kupendeza ya mikolezo tofauti ya rangi ya samawati. Na sasa tuangazie hali ya hewa ambayo ipo kwenye sayari ya Mars. Kiwango cha joto cha kadri katika sayari ya Mars ni nyuzi joto takriban 56 C na 69 F. Hii ni sawa na hali ya baridi maeneo ya ndani kabisa ya Antarctica, anasema mtaalamu wa biology na anga za juu katika chuo kikuu cha Washington, David Cartan. Ndipo uweze kufurahia, itakubidi kukaa karibu na ikweta ya Mars, ambapo huko kiwango cha joto kinaweza kufikia takribani 35 C mpaka 95 F, na hakuna upepo sana kutokana na wepesi wa anga lake. Upepo mkali huo utaishi kana kwamba ni upepo tu, ingawa huwa kuna unyevunyevu na ukungu usiku katika sayari hiyo. Mchana hali ni kavu sana. Na kutokana na hali kwamba sayari hiyo inapatikana karibu mara moja unusu mbali wa jua ukilinganisha na dunia, hakuna haja ya kuvalia miwani ya kukinga dhidi ya mwanga wa jua. Na huko uwasha moto pia, kwani hakuna mimea na anga lake lenye asilimia 96 ni carbon dioxide, kemikali inayotumiwa kwenye mitambo mingi ya kuzima moto. Na tofauti na dunia ambapo mawingu na anga hufanya kazi kama blanketi na kuzuia joto kuondoka usiku, sayari ya Mars hakuna mawingu na anga lake ni jepesi sana. Matokeo yake ni kwamba sawasawa na inavyofanyika kwenye jangwa ama jangwani, usiku huwa kuna baridi kali sana. Baridi hii inaweza kufikia nyuzi 73 C mpaka 99 F usiku karibu na ikweta kwenye sayari hiyo ya Mars. Na pengine mpenzi mtazamaji, unaweza ukajiuliza maswali mengi. Je, kwenye hiyo sayari ya Mars kuna viumbe wanaishi huko na pia wako hai? Twende pamoja. Viumbe wote walio hai duniani huwa wana maji ndani yake. Hivyo wataalamu wamekuwa wakiamini kwamba iwapo kuna viumbe Mars, lazima wawe kwenye maeneo yaliyo na maji. Kwa miongo mingi wanasayansi walitafuta ishara za kuwepo maji Mars bila mafanikio. Lakini mwaka 2011 walifanya ugunduzi huo. Waligundua michirizi ya maji yaliyokuwa yakitiririka kutoka kwenye milima na mabonde ya Mars. Inazaniwa kwamba huenda mito yenye maji yenye chumvi chumvi labda huvichupiza kutoka chini ya ardhi kwenye hazina kubwa ya maji. Na pengine unaweza ukajiuliza maswali mengi. Je, kwa mfano binadamu akitua kwenye hiyo sayari ya Mars anaweza kubadilika? Na tafiti nyingi za wataalamu zinaonyesha kwamba kutokana na kiwango cha chini cha nguvu ya mvuto, uzani wa vitu huwa tofauti kabisa ndani ya sayari ya Mars. Binadamu mwenye kilo 100 hivi Uzani wake akiwa ndani ya sayari ya Mars unaweza kuwa karibu akawa na kilo 38. Na tuangalie tafiti ambazo watu waliowahi kutembelea kwenye sayari ya Mars. Na inasemekana ukifanikiwa kutua kwenye sayari ya Mars, utakuwa ukitazama dunia na kuiona kama tone au kituo angani. Dunia utaiona ikiwa sawa na tunavyoiona sayari ya Zuhura mapema asubuhi au jioni angani. Na hayo anasema mtaalam David Catling ambaye ni mwanasayansi aliyefika kwenye sayari ya Mars. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV, asante sana kwa kuwa nami mwanzo wa makala mpaka mwisho wa makala. Vitu vyote hivi unavipata hapa hapa Fadhaget TV. Karibu sasa, karibu tena. Bye bye. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.